Uvimbe. Sikiliza nikwambie,
Yesu niliyembeba ni zaidi ya magonjwa. Yesu niliyembeba ni zaidi ya kifafa. Yesu niliyembeba ni moto leo. Akiingia kwako anakula magonjwa, akiingia kwako anakula
matatizo, lakini acha ulevi, acha ugoro, acha bangi. Hapo watu wamekaa kimya. Amen. Kwa sababu gani nasema uache dhambi? Unapong'ang'ana na sigara inamaanisha unang'ang'ania shetani. Kuna watu hawanielewi. Dhambi inatengeneza connection kati ya shetani na mwanadamu. Dhambi inatengeneza muunganiko kati ya mwanadamu na shetani. Na njia pekee ya shetani kumkamata mwanadamu ni dhambi. Hasa ninaposema, Biblia inaposema njooni kwangu mliolemewa na mizigo, mizigo ya ulevi, mizigo ya uchawi. Jamani, mimi na nyinyi wacha. Sija nikasema hivi nyinyi wachawi, wengine sema akatufundisha sisi wachawi. Wewe kuna vigwiji humu. Sikiliza kwa makini. Hivi unajua mchawi utakuwa yani mchawi maisha yenyewe ni magumu. Kula kwa taabu. Sasa kwa nini usiwache uchawi? Mimi nilikuwa na matatizo makubwa. Unaona miguu hii ilikuwa ni miembamba, aka kamguka kushoto alikuwa ni kembamba. Nitakupa ushuhuda wangu. Leo natembea. Wewe unajua nani alinisaidia natembea? Ni Yesu yake. Sikiza, yule mama kanambia naomba uniombee mwanangu. Nikasema ndio. Akasema mwanangu, nisikudanganye, nimetumia mpaka mafuta ya upako. Nimetumia maji ya upako. Nimeenda kwenye maombi kuombewa, sijapona. Shida sio kuombewa, shida ni kuokoka ili Mungu akuokoe.
Sinanielewa? Ukiokoka Yesu anaokoa maisha yako. Hawa watoto ambao hawaolewi, hawa watoto wenye vifafa, wewe mama ambao una shida ya pressure, Yesu ni mkuu zaidi ya pressure. Wewe ambao unafanya kazi ufanikiwi, ukiokoka anatengeneza. Hey!
Sina nielewa. Sikiliza. Akaniambia mwanangu, naomba uniombee, sasa hivi nimekata tamaa. Madawa nimeweka ndani, sasa hivi siyatumii. Yaani kuna wengine wananisikiza hapa, wamekunywa dawa mpaka wanachoka, ziko ndani. Mganga, mimi na shida.
Nakuona una shida kubwa sana. Letee jogoo,
jinga wewe. Jogoo unaliwa na hela unaliwa. Ila kwa Yesu, mimi nakwambia.